Nasaha nyingine hapa, yajibu alaika an tuhafidha ala saumik. Shekhi anasema hafidhahullah, kuna wajibika juu yako ewe Muislamu, an tuhafidha ala saumik, kuhifadhi juu ya funga yako. Ichunge funga yako ndugu yangu Muislamu, min al-umuri allati tadhhabu bithawabihi, kutokamana na mambo ambayo yanaondosha thawabu zake hiyo funga. Sasa ujichunge hata na mambo haya, si tu yale mambo yenye kufanya saumu kubatilika ndio ujichunge nayo, bali hata yale ambayo yanapunguza thawabu za saumu yako. Mfungaji, kuwa makini katika saumu, usifanye mzaha na funga yako. Sheikh, umejizuilia na vitu unavyovipenda kutoka fajr, umeacha chakula chako, umeacha kinywaji, umemwacha mkeo, unateseka mchana mzima, alafu unafanya mzaha na ibada kama hii. Kwa hivyo pia anatunasihi hapa tuzichunge funga zetu kutokana na mambo ambayo yanaziondosha thawabu zake, kalkadhibi, kama vile urongo, man lam yada' qawla zur, kama vile uongo, walghiba, na kusengenya, wanamima, na kufitinisha, wa ghairiha min adh-dhunubi, na mengine yasiyokuwa hayo katika madhambi. Haya yaliyotajwa hapa ni madhambi makubwa, hayafai kwa Muislamu kuyafanya wakati wowote. Uongo, kusengenya, kufitinisha, ukatoa maneno ya huku kapeleka huku, watu wakagombana, haifai, ni haramu, ni katika madhambi makubwa kwa wakati wowote. Madhambi haya yanakuwa mabaya zaidi yakifanywa na mfungaji, mtu ambaye yupo kwenye kipindi maalumu cha taa, kipindi maalumu cha ibada, cha kumwelekea Mola wake kwenye ibada maalumu kama ya saumu. Unamkuta mtu bado ni muongo, asaim, mfungaji muongo, kwenye shughuli zake anadanganya, kwenye mazungumzo baina ya watu anadanganya, kaa kwenye vikao atadanganya, au mtu anasengenya huwa saim, au anafitinisha watu katika Ramadhani, na mfano wa hayo katika madhambi mengi tu, yaepuke. Ewe Muislamu, chunga saumu yako.